Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa Paula na mimba yake safi, na hapa comment za watu kama kawaida. Huyu hapa anasema jamani, hii kapo imejua kunoga sana. Huyu akaja akasema kwamba huu ujinga siwezi kufanya haki. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana ukawa wewe, ndio maana ukawa wewe mami. Huyu akaja akasema kwani yuko vile anasema kwamba kwani yupo vile wa kufanya naye huo ujinga. So maana yake huyu hapa anauliza yupo sasa wa kufanya naye huo ujinga ambao huyu hapa anasema ni ujinga. So manake ujinga ambao huyu hapa anaongelea ni kuacha tumbo wazi, au sio? Kitu ambacho naona watu wengi kweli kweli wameweza kumwambia kuna watu wengi ambao wameweza kumwambia Paula kwamba sio vizuri kuacha tumbo wazi. Huyu akaja akasema kwamba yupo Tanzania, huku niliko hayupo. So manake huyu hapa ameweza kujibu yule ambaye alimuuliza kwamba je, huyo sasa wa kuacha naye tumbo lako wazi upo naye? Huyu akaja akasema pia kwamba kipenzi Paula, ongeza, ongeza dozi. Kuna wapuzi huku kutwa kuchonga midomo, wanyoshe kweli kweli. Huyu akaja akasema bi mzuri kweli kweli, mashallah, kwa sababu kwamba Mungu akulinde Paula. Huyu akaja akasema kwamba kawakomesha wanao zaria chooni. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huu ujinga wa magharibi umeingia huku kwetu, watu wamekuwa wajinga sana. Huyu akaja akasema pia kwamba kunjua nafsi yako my dear, kila mtu ana lifestyle yake, kwa sababu kwamba nakupenda na waombea muje tuone harusi na mtoto, Allah amkuze, nakupenda sana Kishuna. So hawa ni wale mashabiki wa Paula ambao wanampenda kweli kweli, wanamwambia wanamwombea harusi waje waione, lakini pia mtoto. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema hapana kabisa, wacha tuangalie vile kutakuwa, sio kwa sasa. Huyu akaja akasema wataachana tu. Huyu akaja akasema my favorite couple in Tanzania, kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli Paula. Huyu akaja akasema kwamba hiyo makopo inamwagwa aje sasa? Anasema kwamba hiyo makopo inamwagwaje sasa? Huyu akaja akasema pia kwamba please follow me. Huyu akaja akasema kwamba mimi kiukweli hawa watu nawapenda sana. Mwingine akaja akasema be blessed, so adorable. Huyu akaja akasema mimi nawapenda sana hawa watu jamani. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hajafunga ndoa. Kwani dada yetu ni dini hajabadilisha ama? Huyu akaja akasema kwamba kwani Paula alimpea nini Rayvanny? Huyu akaja akasema ni upendo tumai. Hata mimi nataka mtu wa kunipenda kama ex wa Paula jamani. Kwa sababu kwamba uliona wao kwenye kwamba uliona wao wenye pesa mimba zake waweka vibaya au ndo unafiki tu. Na maana gani huyo? Yakaja akasema yani kama asizae tu abaki nayo kapendeza mno. Kwa sababu kwamba they look good together. Kwa sababu kwamba ndoa ni nini jamani? Amebaki dada yenu Abigail Chams. Kwa sababu kwamba shida ni nini? Kwa sababu kwamba wewe ni mchokozi sana. Kwa sababu kwamba Paula alishafunga ndoa ndo akaanza kuposti mimba. Huyu akaja akasema kwamba wamependezana sana jamani. Mimi nawapenda mno. Hawa ni watu wanawakubali kweli kweli. Mwingine akaja akasema kazuri sana. Yakaja akasema kwamba tuombe radhi Juma Lokole. Kwa sababu kwamba sema Paula bwana ni mashallah kazuri, amependeza hatari, katakuwa ka baby boy yako. Kwa sababu kwamba hongera sana. Yakaja akasema kazuri kenyewe huyu Paula analeta dume huyu. Kwa sababu kwamba akapendeza jamani, halafu ni mzuri. Halafu na kwamba na uzuri wa mtoto wa ujanani unamlea ukiwa mkubwa. Kwamba unamlea akiwa mkubwa, watu wanasema ni mdogo wako, kumbe mwanao mwenyewe. Kwa sababu kwamba lakini kwa nini walimu? Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo mezani ndo amefanana kweli na nesi wa zamu kabisa. Kwa sababu kwamba kwisha habari yake, kwa sababu kwamba kapendeza, kwa sababu kwamba mwambie mwa fulani aache nywele zake, ila pini mzuri bwana.
Yakaja akasema kwamba ameshajifungua bado, kwamba ameshajifungua au bado, maana asilimia nyingi wasanii wetu wakiacha picha kama hizi wanajuaga tayari kabisa ameshajifungua. Kwa sababu kwamba ndo mwalimu wa English jamani, sema kazuri mashallah. Kwa sababu kwamba kweli kabisa kaanza kulia sio mchezo jamani, kwamba kuanza kulia sio mchezo jamani, atuheshimu mama. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema nafurahi Paula Suni unaenda kuwa mama, Mungu akuvushe salama mama, hofu yangu kwa baba watoto wako da. Anasema Mungu saidia mtoto afanane na mama yake sura hata akiwa wa kiume. Hey. Yakaja akasema Juma Lokole kama nywele za mama kwamba kama nywele za mama yetu Maria Nyerere. Anasema sema kapendeza. Hongera sana mwanangu wa ujana, kwamba hongera sana mwanangu wa ujana. Kajala Masanja, ole uninyime kumuona mjukuu wangu na ngoja na mngoja kwa hamu. Kwa sababu kwamba mtoto ni jike, ona mama alivyo mrembo mashallah. Kwa sababu kwamba hivi Paula na mimba vina uhusiano gani? Kwamba hivi pua na mimba, okay. Yakaja akasema yani hapo leba sitaki kupasikia kabisa, wacha nipumzike kiasi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kusema za ukweli nimempenda sana Paula alivyoweka nywele zake. Sasa kwamba lakini kwa nini mwalimu wa English jamani, tumekukosea nini Juma Lokole? Kwa sababu kwamba haya akizaliwa mumposti pia, msimfiche fiche kama mama mlivyomficha ficha kuanzia mwanzo, au basi Mange Kimambi atatuonesha. Yakaja akasema pia kwamba jamani, hela shikamoo, MARIOO wa kuzana Paula kweli? Yakaja akasema nampenda kweli dada Paula, akafanana kweli na mwalimu wangu wa English. Kwa sababu kwamba mashallah mashallah mashallah, kazuri mno, sio wengine tukibeba mimba utatukataa. Anasema kwamba mwenzetu sijui imekuwaje. Sasa kwamba mimba wanazidi kuwa wazuri. Mwingine akaja akasema shikamoo kidume wa nguvu wa mshindi wa kwanza wa mwaka huu MARIOO, wewe ndio kidume bora wa mwaka, hongera sana.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.